Mheshimiwa Benaya Luka Kapinga atafuatiwa na Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe. Mheshimiwa Hadija Hassan Aboud ajiandae.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana sana kwa kunipa nafasi asubuhi ya leo, siku ya kipekee, siku maalum iliyopatikana kwa maamuzi yako makubwa, kwa nia njema kabisa ya kuisimamia serikali. Kwa maneno hayo, Mheshimiwa Spika, kwa dhati kabisa na kupongeza wewe, na kwa kweli umeonesha kwamba yanapofikia mambo haya mazito haya, you are very serious. Hongera sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nikushukuru pia mimi Benaya Kapinga, hivi karibuni umenipeleka kwenye kamati hii nzito, kamati ya LAC. Kwa hiyo nakushukuru kwa uteuzi, napata nafasi ya kuisaidia nchi yangu, lakini kuona namna gani watumishi tuliowapa dhamana wanavyokwenda kutuvuruga, wanavyokwenda kuharibu rasilimali ambazo serikali imeiweka kwa ajili ya kusaidia nchi. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, asante sana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nijielekeze katika maeneo mawili matatu. Ripoti za mkaguzi zimetuonesha kuna mapungufu makubwa kwenye utekelezaji wa maagizo na mapendekezo. CAG anasema katika taasisi za serikali hizi, hususan halmashauri, kuna shida kubwa ya kutekeleza maagizo yanayotolewa. Mheshimiwa Spika, kwa nini maagizo yanatolewa au mapendekezo yanatolewa? CAG anapofanya ukaguzi anakutana na vitu tofauti tofauti, anaona dosari tofauti tofauti, ndipo inafikia hatua ya kutoa mapendekezo ili kuondoa hizo dosari. Lakini pia bunge linapoona kuna dosari hizo ndio linakuja kutoa maagizo. Sasa inapofika huyu anayeagizwa hatekelezi yale maagizo, Mheshimiwa Spika, inakasirisha sana, inakasirisha sana. Taarifa zinasema mwaka uliotangulia walitoa maagizo zaidi ya 10,000. Kati ya hayo ni maagizo 3,511 tu ndio yaliyotekelezwa. Sasa najiuliza, na Mheshimiwa Spika, wewe ni mwalimu kule chuoni ulikuwa unatoa assignment, unatoa assignment mwanafunzi arejeshe, unatoa assignment hivi mwisho wa siku si unajua hatua inayofuata. Sasa na mimi napendekeza hapa Mheshimiwa Spika, kwa taasisi au halmashauri ambazo hazitekelezi haya maagizo, kwanza zinaonesha kiburi, zinaonesha jeuri. Na kwa nini zinafanya hivyo? Nia ni moja tu Mheshimiwa Spika, halmashauri za namna hii ni kuzichukulia hatua kali, ikiwemo kuziondoshwa mezani. Hakuna haja kuendelea. Baadhi ya halmashauri hapa naambiwa zina hoja hizi miaka 10, zina hoja hizi miaka 7. Hasa kila siku zinaitwa mezani, zinapigwa maneno, zinaondoka, kesho tena zinaitwa. Kwa kweli Mheshimiwa Spika, jambo hili linaonesha kupunguza hadhi ya bunge ambayo inatoa maagizo. Sasa tusikubaliane nalo, tuchukue hatua kubwa ikiwemo kuzifukuza hizi halmashauri, na kama zitarejea basi hatua kali zaidi ichukuliwe dhidi ya halmashauri hiyo. Mheshimiwa Spika, ninataka pia niongelee swala la upotevu wa mapato. Taarifa zinasema kuna upotevu mkubwa sana wa mapato ya serikali, na yako maeneo tofauti tofauti ambayo yanayopelekea upotevu wa mapato ya serikali, ikiwemo wakati wa makusanyo, lakini pia wakati wa matumizi. Katika wakati wa makusanyo, ziko halmashauri hazipeleki fedha benki. Hapa taarifa inasema katika mwaka wa ukaguzi zaidi ya bilioni 20 hazikupelekwa benki. Sasa najiuliza hizi fedha zilienda wapi? Na Mheshimiwa Spika, hawa watu wanafahamu sheria iko wazi. Ukikusanya ndani ya muda kadhaa unatakiwa upeleke fedha benki.
Sasa kwa vile wana mikakati yao, wana namna yao, serikali imeanzisha utaratibu mzuri wa makusanyo kupitia posi. Inafika sehemu baadhi ya hizo posi zinazimwa, baadhi ya hizo posi zinakusanya fedha hazionekani, baadhi ya hizo posi zinakusanya fedha, mtu mmoja ana ID zaidi ya mbili. Nia hapo Mheshimiwa Spika ni mbaya sana, nia ovu ya kutaka kutumia hizi fedha za serikali. Sasa bilioni 20 hazipelekwi benki, zinaenda wapi? Lakini pia tunaambiwa bilioni 33.9 hazikukusanywa kabisa kwenye maeneo ya ushuru wa mazao, kodi za pango, mauzo ya viwanja, leseni za vileo, sokoni, lakini pamoja na ushuru wa hoteli hazikusanywi. Sasa hapa ni mipango inayofanywa na hawa baadhi ya watumishi. Wanafanya mipango, wanachukua kidogo cha chini, cha juu wanamwachia, serikali inapata hasara. Kwa hiyo ninaomba sana Mheshimiwa Spika, tuweke maazimio hapa makali ya kuwataka wakurugenzi hawa watekeleze sheria na kanuni na taratibu za fedha. Muda mfupi wanapokusanya hizi fedha wazifikishe benki, na ambaye hajapeleka hizi fedha benki, hatua kali ichukuliwe, ikiwemo pia na kumfunga. Kwani wezi hawafungwi Mheshimiwa Spika? Huyu mtu ambaye hapeleki fedha benki kwa makusudi. Na mimi Mheshimiwa Spika nasema na kushukuru kwa sababu ninashuhudia pale tunapofanya mahojiano na maafisa mashuhuri. Sababu nyingine yani unaona ni za kawaida mno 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 mno, haifai kabisa. Mheshimiwa Spika, kwa sababu naona kengele ya kwanza imenigongea na sijui tunachangia dakika ngapi Mheshimiwa Spika, ni 5 10. Naona kengele imenigongea Mheshimiwa Spika.
Imegonga ya kwanza. Kwa hiyo we malizia mchango wako.
Asante, asante. Mheshimiwa Spika, eneo jingine ambalo linatupotezea fedha nyingi ni eneo la uwekezaji. Taarifa hapa imesoma na wenye viti wetu wametuambia uwekezaji huu kwa baadhi ya halmashauri wanaufanya na wamelenga kupeleka kwenye maeneo hasa mawili, stendi na soko, stendi soko. Lakini imejidhihirisha maeneo hayo, baadhi ya maeneo, baadhi ya halmashauri hayana tija. Mimi ningeshauri sana soko hizi ama soko na stendi zijengwe kwenye maeneo labda ya miji mikubwa na halmashauri za majiji hizi, lakini kule vijijini tuwe tu na stendi za kawaida kawaida sana, hazina sababu ya kutumia fedha nyingi. Mfano Mheshimiwa Spika, kwenye jiji la Mbeya walikopa fedha kujenga soko la Mwanjelwa, zaidi ya mabilioni yamewekwa pale, na taarifa ya CAG inatuambia ili kurejesha lile deni lile linatakiwa lirejeshwe kufikia 2033, na halmashauri inapaswa kurejesha kila mwaka shilingi bilioni 2 na zaidi, lakini mapato halisi ya pale halmashauri ni shilingi milioni 750 hadi 850. Sasa watapata wapi fedha hizo bilioni 2 na kidogo kurejesha ile benki, tena benki ya kibiashara? Hiyo ni hasara kubwa sana. Na bahati mbaya Mheshimiwa Spika, miradi hii wakati mwingine inafanyika pasipo kufanyika kabisa, wanaita tathmini na upembuzi yakinifu. Lakini cha zaidi kile kinaitwa project plan, andiko la kibiashara. Andiko la kibiashara ndio litaonesha mradi huu hapa utakaa kwa namna gani, utatoa faida kiasi gani, mpaka mwaka gani. Sasa watu wanakwenda wanaweka tu mradi pale, hawajafanya chochote, inaleta halmashauri. Kwa hiyo niombe hapa Mheshimiwa Spika, tusikubali kuruhusu mradi wowote pasipokuwa na tathmini, upembuzi yakinifu wa eneo hilo. Lakini tusikubali kuanzisha mradi pasipokuwa na hili andiko la kibiashara ambalo litatuonesha faida na muda wa kupata faida huo mradi. Mheshimiwa Spika, naomba niongelee pia miradi iliyotelekezwa. Taarifa ya CAG inatuambia iko miradi ya zaidi ya bilioni 41.5 imetelekezwa kwa muda mrefu.
Na miradi, Mheshimiwa Spika, ukiwauliza maafisa masuhuli wanasema hii miradi ni ya nguvu za wananchi. Mheshimiwa Spika, mwananchi anapoibua mradi maana yake kaona tatizo, anataka kuondokana na lile tatizo. Kwa hiyo hii miradi ni muhimu kuliko hata haya masoko na manini na manini. Mwananchi kaona hapa tuna shida ya zahanati, anaona hapa tuna shida ya. Mheshimiwa Spika, jambo hili tuitake serikali itenge fedha nyingi. Najua inatenga fedha, lakini iongeze zaidi fedha ili miradi hii iliyoanzishwa na wananchi ikamilike, ili lengo lile la kuanzisha ile miradi kwa wananchi litimie kuliko ilivyo sasa. Mheshimiwa Spika, tunawavunja moyo sana wananchi. Nikupe mfano mmoja Mheshimiwa Spika.
Utamalizia na huo mfano.
Asante sana. Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwenye halmashauri yangu kuna ujenzi wa zahanati. Zahanati ile imejengwa toka mwaka 1995, imepauliwa mpaka leo iko hivyo hivyo. Yaani imeishiwa kupauliwa. Sasa ukiona eneo linalotolewa huduma utalia. Ni kakibanda tu kamepigwa bati hapo ndiko wanakotolea. Hapa kuna jengo zuri, fedha imeenda pale, wananchi tena wanasema walikuwa wanachota maji mbali kweli toka mwaka 1995 hadi leo, zahanati ya Kilanga Juu kata ya Mbuji. Lakini maafisa hawa masuhuli wapo, afisa mipango yupo, miaka inaenda, miaka inaenda, hawaoni hata sababu ya kukamilisha ile miradi. Kwa hiyo miradi, Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, tuitake serikali ipeleke fedha nyingi, lakini pia hata halmashauri zenyewe kuliko kuanzisha miradi mingine ikamilishe kwanza hiyo miradi iliyopo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Waheshimiwa wabunge, wakati Mheshimiwa Benaya akichangia nikawa najiuliza sijui na mimi nisimame hapa kama Mheshimiwa Nicodemus Maganga alivyokuwa anajitetea jana. Haya, amelitaja hapo jiji la Mbeya. Asante sana kwa mchango wako.